Mpaka hivi sasa ninapozungumza hapa, ngoma ya Harmonize Wote ipo YouTube kwa zaidi ya masaa 16 hivi sasa, na tayari imeshapata watazamaji zaidi ya 361,000 kwenye mtandao huo wa YouTube. Kumekuwa na maneno mengi sana ambayo yanaendelea kuzungumzwa juu ya kile ambacho kinaonekana kwenye video hiyo ambayo ameamua kuifanya na Feza Kesy akiwa kama video vixen wa ngoma hiyo ya Wote, ngoma ya kwake Harmonize. Zilianza kupostiwa picha kwenye mtandao wa Instagram wa kwake Harmonize, picha ambazo zilikuwa zinamuonyesha Feza Kesy akiwa na Harmonize kwenye mazingira fulani hivi baharini, beach au vipi bwana, na mavazi ambayo walikuwa wameyavaa yalikuwa yanaonyesha ni watu ambao inawezekana kabisa wapo kwenye mahaba mazito. Lakini haikuishia hapo, kwenye video pia kila ambacho kinaonekana ni noma kabisa. Kuna maisha fulani ambayo wanaishi kwenye video hiyo ni kama wapenzi kabisa. Sasa inaonekana Harmonize kuna maneno mengi ambayo anayapokea kwenye mitandao ya kijamii kutoka kwa mashabiki zake, lakini pia kutoka kwa watu wake wa karibu, na ameamua kuanza kujibu sasa kupitia kwenye Insta story yake, huku watu inaonekana wanamwandama na kudai kwamba kuna uwezekano mkubwa sana ametoka kimapenzi na Feza Kesy mpaka kumaliza kwenda kuishuti hiyo video. Inawezekana kabisa hawa jamaa kuna kitu kilikuwa kinaendelea. Sasa kupitia Insta story yake kuna jumbe mbalimbali ambazo amekuwa akiziandika za kujitetea na kusomea hapa baadhi ya jumbe ambazo ameziweka kwenye Insta story yake. Kuna hii amesema kwamba mnavyosema tunapendezana ndo mnanichanganya, akamalizia kwa kuweka emoji fulani hivi ya kufikiria. Lakini kuna ujumbe mwingine huu hapa anasema kwamba shahidi Mungu mtume sijala walahi wabilahi. Yani kuna mtu ni kama anamwandama fulani hivi kwamba we inawezekana kabisa umetoka kimapenzi na Feza Kesy ndo mkaendelea kushoot video. Sasa hapo anaendelea kujitetea. Kuna ujumbe mwingine huu hapa anasema kwamba sijala wauni, amini kwamba. Hizi ni baadhi tu ya jumbe ambazo Harmonize anajitetea kupitia ukurasa wake wa Instagram pale Insta story, kutokana na kila ambacho kinazungumzwa kuhusiana na yeye pamoja na Feza Kesy. Vipi kwa upande wako, una maoni gani juu ya hiki ambacho kinaendelea kuzungumzwa? Let me know kupitia kwenye sehemu ya comment. Naitwa Ima Mwafrika, hii ni Mwafrika Digital. Usiache kusubscribe lakini pia kulike na kutoa maoni yako kwenye sehemu ya comment.